Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine, tunakumshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo na kutupatia tena neno la kuweza kulitafakari katika siku ya leo. Nami nakuja nalo kama jinsi ambavyo Roho wa Mungu ametupatia asubuhi ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari ule wa 5 na wa 6. Itasoma kama ilivyoandikwa. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake walipokuwa wakimuuliza uliza, na pia alipokuwa akiwapa hali halisi ya mambo yatakavyokuwa. Tunapozungumzia siku za mwisho, zilikuwa zinaanzia tangu nyuma. Kuna mambo mengi ambayo yametendeka ambayo yaliwakilisha siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho sio hizi tunazoziona leo. Hizi tunazoziona leo si dalili tena, maana dalili zilishapita, wakati wake ulipita, na yale ambayo tunayoyaona sasa hivi ni kuelekea ule mwisho ambao Bwana alikuwa akiuzungumzia. Kwa maana yake ni nini? Kama alivyosema hapa ya kwamba akisema ya kwamba haya mnayoyatazama, siku zitakuja, mstari wa 6, ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na haya aliyazungumza wakati watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa. Walikuwa wanalisifia, walikuwa wanazungumza, wanafurahia, wanaadmire na kuzungumza walioweza kuzungumza, wakiangalia thamani ya hekalu lile, jinsi ambavyo lilikuwa limepambwa kwa vitu vya thamani. Iliwashangaza, iliwafurahisha, iliona kwamba waliona iliwapa heshima katika eneo lao na kadhalika na kadhalika. Na ndio Yesu akasema, sikilizeni niwaambie, haya mnayoyatazama, haya mnayoyasifia, haya mnayofikiria kwamba ama mnayoona thamani ya hivi vitu vimegharamiwa kwa ajili ya kuwekwa hapa, kuna siku inakuja halitasalia jiwe wala jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Manake ni kwamba litabomolewa, halitakuwepo tena. Sasa tunapozungumzia siku za mwisho, sasa hii tunaangalia ni jinsi gani ambavyo dunia yetu, nikitaka kuifananisha na hekalu hilo. Dunia yetu leo imefika ama inapambwa, imepambwa. Dunia yetu ya leo imepambwa na vitu vingi vya thamani, thamani kubwa sana. Watu wameinvest. Sasa sijasema kwamba watu wasiinvest, hapana. Naelezea thamani ya vitu ambavyo vimeipamba dunia, kwa sababu dunia watu wanatamani kwenda mahali wakati wanapoona pametengenezwa vizuri. Kwa hiyo hata ndio maana unaona watalii wanasafiri, wanaenda huku na huku, wanaenda katika nchi fulani fulani, kwa sababu wameona kumepambwa. Kuna kitu wanaenda kuangalia ambacho ni exceptional, ambacho ni cha ziada, kizuri, kinatamanisha, macho yanavutia. Kwa hiyo watu wanakwenda huku na huku. Mtu anapanga mwaka huu nitaenda huku kwa sababu kuna kitu fulani kinavutia, mwaka ujao nitaenda huku kwa sababu kuna kitu fulani kinavutia. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo imekuwa inaendelea katika dunia hii. Na dunia, kila mtu anawaza namna gani ataipamba dunia ili aweze kuattract, aweze kuvutia, ataweka nini kiweze kuwa kivutio kwa watu. Kwa hiyo ni hali ambayo imekuwa ikiendelea, ikiendelea, ikiendelea.
Lakini Yesu akajitokeza katika mstari wa 6 aliposema kwamba haya mnayoyatazama haya, siku inakuja halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na mimi niseme kwamba kulingana na neno ambalo limekuwa likisema, hii dunia hii tunayoipamba, dunia hii tunaifanya ikawa nzuri sana, dunia hii ambayo tumeweka vitu vya thamani, dunia hii ambayo tumeithamanisha kwa vitu vingi vya thamani ambavyo vimebeba gharama kubwa, gharama kubwa, gharama ambayo huwezi amini. Watu wameweka, wamepamba, kwa sababu shetani alianza kuipamba tangu mwanzo, akaiwekea uzuri ambao ulikuwa ni uovu. Shetani aliipamba dunia kwa uovu, akaweka kila aina ya uovu, kila aina ya manukato ya kunukia katika dunia hii ambayo ilikuwa ni uchafu. Uchafu wote alioweka katika dunia hii imekuwa ni pambo la dunia, kwa sababu ndiyo kilichokamata moyo wa mtu ama mwanadamu, hata kumfikisha mwanadamu mahali alikofika. Ni mapambo yaliyopambwa katika dunia. Na tunaona kabisa kwamba uzuri unavyozidi kuendelea. Itazame dunia ya nyuma. Nazungumza na watu wa rika mbalimbali. Wewe uliyezaliwa miaka ya sasa huwezi elewa hiki kwa sababu umeiona dunia kwa sura ya sasa. Lakini pia mpaka ulipofikia ufahamu ulionao, kuna vitu ulikuwa huvioni wakati huo ulipokuwa mdogo, lakini sasa unaona vitu vinaenda vikibadilishwa, vikiwekwa katika hali, yani dunia inakuwa modernized, inabadilishwa teknoloji, vitu vina, yani unashangaa, unatengenezewa kila kitu ready made, wewe ukae tu ukishughulikiwa. Lakini zamani tulikuwa nazi na kibao cha nazi. Sasa hivi tumeletewa blender, naweka tu hapo yenyewe inafanya kazi, napata tu ila nazi. Zamani tulifua na mikono, lakini leo tumewekewa mashini, unaweka tu nguo huko ndani, unaweka sabuni huko ndani, najisort out yenyewe. Kwa hiyo tunaona maendeleo, tunayaita maendeleo. Kila kitu ni kizuri kwa sababu kinaturahisishia sisi kuweza kuishi. Lakini ninazungumzia sasa habari ya mapambo, majengo mazuri, vitu vivutio ambavyo vimewekwa katika dunia hii kutokana na ufahamu wa mwanadamu, maarifa yalivyoongezeka. Lakini Biblia ilituambia ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Ninakumbuka miaka ya 80 huko nilipookoka, 90 mwanzoni, nilikuwa tukiangalia tu maarifa yataongezeka. Maarifa gani? Wakati huo hata simu za mkononi hamna. Wakati huo yani hamna, yani tulikuwa tunatumia kama ni kwenye nini, tape recorder, tunatumia tape hizo cassette. Unaona, kulikuwa hakuna, ikaondoka ikaja CD, ikaondoka sasa imekuja flash. Sasa sijui watatuletea nini na sijui nini na chip na mambo mengine. Lakini nataka kusema nini? Natolea tu mifano hiyo. Ni vitu havina ubaya katika maisha yetu, maana vimetutengenezea mazingira ya urahisi katika kuishi kwetu. Lakini kuna vitu ambavyo tunavyovitazama vinakamata fahamu zetu na vinatuhamisha kufikiri ama kujua ama kuweza kufahamu ya kwamba kuna siku dunia hii haitakuwepo tena. Kuna siku vile tunavyoviona havitakuwepo tena. Sio kwamba havitakuwepo kwa sababu mimi na wewe tutakuwa tumekufa. Havitakuwepo kwa sababu dunia itakuwa imefikia mahali haitakiwi tena kuwepo. Huo ndio wakati ambapo Biblia inasema kwamba vitu vya asili vitafumuliwa vyote. Kila kitu ambacho kilikuwepo kitaondolewa. Na ndio maana anasema tunahimizwa kuendelea kuishi katika mambo ya Mungu. Yaani katika kumjua Mungu, katika kuheshimu Mungu, katika Kuyaishi maisha matakatifu, kwa maana kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ukitazama katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 8 anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Neno hili hapendi mtu yeyote apotee, ninaipeleka sura macho yangu mpaka jehanamu ya moto. Ninaipeleka mahali ambapo jehanamu ya moto inasubiri amri kutoka kwake Yesu ili iweze kufanya nini? Kuweza kuachiliwa na kufanya kazi yake kwa ajili ya wale ambao waliokubali kupotea, ambapo Yesu amechukua nafasi ya kutuvumilia, kuendelea kutushikilia ili Bwana aweze kujinyakulia mateka. Lakini yule atakayekuwa amekataa mpaka mwisho, Biblia inasema atapotea, kwa sababu yeye anataka tufikirie toba, na sisi tumepumbazwa na yale yaliyoko kwenye dunia ambayo shetani ameyaweka. Anasema mstari wa 10, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mbingu zitafumuliwa, zitatoweka kwa mshindo mkuu, viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kuna wakati utakapofika, kama Yesu alivyowaambia wale watu walivyokuwa wakiushangaa hekalu lile, na jinsi ambavyo mwanadamu anaishangaa dunia mpaka anafika mahali anaona kwamba hapa si ndio mimi mwenyewe stoki, hapa ndio kwangu stoki. Lakini nataka kusema hivi, tunapita. Haitajalisha dunia ni nzuri kiasi gani, haitajalisha unayaona majengo mazuri kiasi gani. Tangazama jinsi ambavyo sasa hivi tsunami inapita kila mahali, mafuriko yanapita kila mahali, unashangaa ghorofa ambalo limejengwa likakidhi kiwango cha Standards of Bureau ya mahali hapo, kwa maana nchi hiyo. Lakini kwenye mkono wa Bwana, Standard of Bureau zetu za kibinadamu ni kama upepo. Maana inapofika Mungu anaifumua nchi, anafumua vitu vya asili. Ghorofa hilo linang'olewa mizizi, linaangushwa. Unaliona linatoka juu, linaanguka chini. Tumeyaona hayo yakitokea katika nchi mbalimbali, lakini Bwana atunusuru na hayo. Neema yake iendelee kututosha. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba siku ya Bwana haikawii. Wewe unaiona dunia na ukaipenda sana, ukasahau kama kuna Mungu, siku ya Bwana haikawii. Inakuja soon, inakuja. Na inapokuja inatutafuta sisi ambao tunaokaa katika yeye ili tupone katika hayo. Malaika wa Bwana atapita na kuweza kuangamiza yale ambayo yalionekana mazuri, yaliyothaminiwa hapa duniani, yaliyowekewa vitu vya thamani. Oh, lakini Bwana atakwenda kutulinda sisi tunaomcha yeye. Na wewe ndugu yangu, fanya hima, ondoa macho yako huko, elekeza macho yako kwa Yesu. Hapo ndipo palipo uzima wa milele, maana vyote hivyo vinakwenda kufumuliwa. Mstari wa 11 anasema, basi kwa kuwa hii Petro wa pili sura ya 3, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Jamani, viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Miti ambayo imekuwa, kuna miti ambayo mimi nimezaliwa nimeiona mahali ambapo tulikuwa tunaishi, na mpaka leo ninavyozungumza miti ile ipo.
Imeishi na inaishi, na watu tunakufa, aliyeipanda kafa, lakini miti ile ipo. Lakini kama itaishi mpaka wakati huo itafumuliwa tu. Anasema lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Mpenzi msikilizaji, kama alivyosema Paulo hapa katika mstari wa 14, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake. Jamani, hebu tukae katika uvumilivu. Tambua kwamba dunia hii inaenda na inafika mahali mwisho. Wacha neno la asubuhi ya leo liwe ni neno la kutuasa ili tuweze kubadilisha mienendo yetu na kuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Maana haya yote tunayoyaona, mpaka mtu anasema ponda raha kufa kwaje. Ni kweli kufa kunakuja, lakini unakufa katika nini? Unakufa katika Bwana ama unakufa katika dhambi? Neno la leo linatutaka hata nikiondoka duniani na niondoke katika Bwana. Wacha neno la leo liwe faraja kwetu, na pia liwe onyo kwetu, na liwe fundisho kwetu, na liwe tafakari yetu. Tafakari katika siku ya leo ili Bwana aweze kutenda nasi. Lakini tutaomba. Mungu bado ni wa rehema. Yamkini macho yetu tuliyaelekeza katika dunia. Wacha siku ya leo Bwana atuondoe huko na atusaidie Roho Mtakatifu kuishi maisha ya kumpendeza yeye, tukimtazama yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Dunia itapita na mambo yake yatapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi na kudumu milele yote, niko mbele zako. Tunajikabidhi chini ya mkono wako usioshindwa. Tunakusihi Bwana Yesu, rehema zako ziwe pamoja nasi kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi asubuhi ya leo. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako, twajitisha chini ya uweza wako. Tunaomba Bwana ukatusaidie neema yema itoshe kwetu tuweze kuyashinda hayo. Macho yetu tukayaondoe katika uharibifu, vitu ambavyo ni vya muda, vitu ambavyo vinaondoka, vitu ambavyo vinaisha, na tukaelekeze macho yetu kwako wewe. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Haitajalisha ni kwa kiwango gani shetani ataipamba dunia hii, lakini Bwana tunakataa kuishikamana nayo, tunakubali kushikamana na wewe. Tujalie neema hiyo na Roho Mtakatifu tusaidie, tupe neema ya kukaa hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maovu ambayo tumeyatenda kupitia macho yetu kutazama, kupitia akili zetu kuwaza, kupitia matendo yetu katika kugusa, kwenda, kunena, tusamehe. Tuko tayari kutembea na wewe, tusaidie. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiachilia siku ya leo iliyobeba baraka kutoka kwako, unapoziachilia kwa ajili yetu, ili zikapate kutenda kazi katika maisha yetu na kutuwezesha kuishi siku ya leo. Ni kwa utukufu wako Baba, tujalie neema kuiona jioni njema tunapoimaliza siku. Bwana ukatujalie neema hiyo kwa utukufu wako. Twajitisha chini ya uweza wako, mamlaka yako na nguvu zako, ukatujalie neema ya kuweza kusimama. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.